Mama, nikupe pole sana, maana hongera zilikuwa nyingi na matusi nayo yalikuwa mengi.
Hey, yani watu wa mitandaoni unalolisema wewe, unaloliona wewe, wao hawalitaki. Wao kwa na mimi wanaloliona wao, na mimi nawa challenge vile vile. Unajua siku hizi najua kuenda nao, wanachotaka mi sitaki.
Kweli. Kweli. Kweli.
Wao kwa nini wanipangie jinsi ya kusema?
Ndio.
Mi nishasema. Na sifuti. Ndio nishasema.
Lakini nilipenda kuna baadhi ya watu pia walikupongeza, akasema Mama Love sasa kwa namna anavyoyaongea haya, kuna kumbe wanawake wazuri na wema bado wapo. Kwa hiyo kuna wale ambao pia walikupongeza sana mama.
Kwa sababu gani? Wanaume ni wetu. Wanaume ni wetu, hatuwezi. Wewe si mwanamume?
Ya kweli.
Mbona umekuja hapa? Je, ningemwita mwanamke mwenzangu saa hizi akaanza kunihoji upuuzi upuuzi kweli? Kwanza wanawake sio sana mambo ya kuhojiana wao.
Eti, eh?
Yaani wanakuwa wana udhaifu fulani. Sema kweli, hawaendi direct na kile kitu. Wana uoga uoga fulani, lakini wanaume wana ujasiri.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo nimechambua kwa uchambuzi wangu naoona walochukia, walofurahi, shauri yao.
Kweli.
Walochukia poleni sana.
Yeah.
Mezeni na vidonge pia.
Kabisa kabisa. Kama hujaitazama hiyo interview, shuka chini utaiona. Tulizungumza na Mama Love, akazungumza kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kuhusu wanawake. Sasa mama, leo kuna mambo mengi ambayo yameendelea. Wiki imekuwa ndefu sana. Moja ya weekend ambayo imekuwa na vitu vingi ni weekend hii. Binti yako mzuri baada ya Diamond kufanya shughuli ya mama yake birthday party ile, akaalika baadhi ya watu wengi, wengine akasema kwamba ile party amealika maex zake tu, kukumbatiana na nini. Pengine hasa kabla Zuchu haja react kwanza kuendelea na huko. Uliona ni shughuli ya namna gani hasa ilikuwa?
Ilikuwa shughuli ya kihuni fulani hivi. Haikuwa shughuli ya stara. Yaani watu wengi waliokuwa pale sio wale watu wa yani wastaarabu.
Kivipi?
Sio wastaarabu. Niliona wengi maeksi wake, wengi maeksi wake.
Alikuwa.
Kwa hiyo yule mwanamume anaonekana bado hajatulia na hataki kutulia. Ujana yeye kwake anaona kitu cha kawaida, yani malaya bado. Bado yuko kwenye umalaya wake.
Ah, mama.
Kwa sababu mwanamume anabambia bambia, una mke, unabambia viuno vya wanawake wengine maeksi wako kweli? Ustaarabu gani umetoka wapi? Hata kama angekuwa labda bongo movie ningesema pale ana act bongo movie. Lakini yeye muimbaji na pale sio pale aimbi pale. Ilikuwa kwenye shughuli. Kwa hiyo kwenye shughuli unakuwa mstaarabu. Unajua ndoa ni kitu kizuri sana. Chenye amani pia ndani yake. Kwa hiyo mwanamme kwanza, ukiwa unampa amani yule mwenzako ambaye uko naye, basi kunakuwa na uwiano wako wewe na yeye.
Ndio. Ndio.
Lakini kama kila siku wewe unagongelea na msumari, unamtoboa kila siku unamtoboa, kweli na yeye mwisho wake anachoka, anachoka kabisa. Na mimi nilichokiona pale, wameenda kutuonesha kama fashion show fulani hivi. Ndo niliona pale.
Sasa kosa la Diamond liko wapi? Kwa sababu kakaalika marafiki zake, watu wake wa karibu na nini, mashosti zake na mama yake pia. Kwani Diamond kosa lake liko ni nini pale?
Kosa lake kuwaeka maeksi wake na kushikashika viuno. Viuno kabisa anashika, mara kusifia wengine, umekuwa sijui sasa hivi bado mzuri, miaka yote bado mzuri. Yani kaonesha kabisa dharau ya kuwa kamdharau mke wake, kamshusha, kamkanyaga pia.
Irene Uwoya.
Kamsifia. Yani pale niseme ukweli amemdharaulisha mke wake.
Kweli. Ile lakini si vibe lakini.
Vibe gani ile la kumkumbatia Nana Dolls namna ile? Na kiuno kile, wewe mwanamme hebu niambie, upati hisia kushika kiuno cha mwanamke namna ile? Angekuwa pale ana act tungesema ana act. Na hata uko kwenye kuact mimi sijui, kusema kweli siamini.
Unadhani na Dolls pale kuna kitu na Diamond kukumbatiana kule, kucheza kule?
Kipo kitu, maana akasema mama Dangote mkwe wa taifa. Kwa nini useme mkwe wa taifa? Kama huna lako jambo, utasema mkwe wa taifa. Mume wa mwenzio utamwitaje mkwe wa taifa? Mama wa mkwe mwenzio unamwitaje mkwe wa taifa? Kwa hiyo akasema Diamond ana watu wengi wanaompenda, wanawake wengi. Kwa hiyo na yeye mmoja wapo pia anampenda. We sintanie.
Lakini watu wanasema ndo mambo ya shughuli hayo, ndio vile.
Shughuli haiwezekani, shughuli inakuwa kistaarabu bwana. Mnacheza, mnaimba, mnapongezana. Mama happy birthday, Mungu akupe miaka mingi yenye kheri na baraka. Diamond haya, asante kwa kumlea mama. Ndio vitu hivyo. Je, pale mbona hawakuuliza mkeo yuko wapi? Mbona sikusikia hata mtu mmoja pale akasema mkeo yuko wapi? Yaani nimeona tu mimi fahari, kila mmoja Wengi mtasema oh, we Mama Love kwa sababu hujali kwa mimi, yale sio mambo yangu. Hata nikialikwa mimi mmewahi kuniona wapi? Wapi mmeniona? Mimi sio mambo yangu. Mimi mambo yangu niiteni kwenye maulidi, kwenye dhikri, lakini mambo yale mimi sio yangu.
Zuchu ule ujumbe kuja kuandika sasa pale anazungumza kwamba kasema kwamba mimi na huyo riski imeisha, mimi na mwenzangu basi sijui na nini. Mbona kama mapema sana imekuwa?
Mapenzi hayaingiliwi. Mapenzi hayaingiliwi. Hapo naweza nikasema oh, Zuchu yule sio mwanamume wa maana. Mapenzi hayaingiliwi. Yeye mwenyewe ana haki ya kuchagua. Sana sana. Anaweza akae, hawezi, yeye mwenyewe anaweza kuamua, lakini sio sisi yani. Tumpangie huyo mwanamume anajua yeye raha zake na shida zake. Na mamake alimwambia huyo mashine gani? Kwa hiyo ndo anamfiatua sasa hivi.
Acha.
Tena.
Sasa kwani Diamond kamkosea nini Zuchu kwa mpaka anaandika ujumbe ule? Kwa unavyoona yeye.
Mimi nadhani kipo kitu kizito.
Kweli?
Kipo. Zuchu mpaka akapewa jina la Uking'ang'a ni kuwa kweli alimng'ang'ania na alimpenda sana. Kwa hiyo mpaka ukiona king'ang'a naye kakataa, uking'ang'a anaukataa, basi ujue hapo ndipo jambo. Kusema kweli Diamond bado hajaacha mambo yake.
We mama.
Hajaacha.
Ndio wanaume.
Haiwezekani mbele ya mwanamume, kwani wanaume wote wanafanya yale? Mbona Barnaba sijamuona kufanya vile? Alafu nani huyu mume wa Nandi nani?
Billnass.
Mbona hawafanyi pati akabambia bambia wanawake namna ile? Ushawahi kumuona utambulisho wa Zuchu kivipi?
Nani Alia, utambulisho wa Alia.
Yaani pale nimeona labda ndo anatutambulisha kwa namba moja, yani tumuelewe kama yule ni nani. Inawezekana.
Mwenyekiti wa kamati.
Lisemwalo lipo, mwenyekiti wa kamati akaitwa mara ngapi? Karibu mara 6 sijui.
Mara sita.
Mwenyekiti Ali Alia la sijui li kaita mama.
Majina.
Majina yote.
Kaita karibu mara 8 kaita.
Wewe.
Kipo kitu. Simba mwenda kimya.
Mama Love akaitaje?
Akaitaje?
Ali Alia Alia Ali.
Hivi kuna utangazaji tu kweli?
Watangazaji wote walikuwepo, wale wa mashemushemu wote walikuwepo. Mbona hawajaitwa majina kama hayo?
Wengine kila sali.
Mwisho wa siku mimi nilijua atatunza hela kweli kweli. Kaenda kutunza kilo 1.
Sasa si kwa mama mkwe.
Kwa mama mkwe unapeleka kilo 5 na mazawadi makanga manini manini. Katunza kilo 1.
Atakuwa apeleke nini kwa mfano? Kwa utambulisho ule.
Masafu, msala, masafu, msala, yani vitu vile vya kumuonesha sasa hivi mama umeshakuwa mtu mzima, mama unatakiwa hivi na hivi. Yani hakuna hata mtu mmoja pale alompelekea msafu na msala, mimi sijaona.
Kwa hiyo zile zawadi pia na wenyewe ukulizika nazo.
Hata zawadi sijaridhika nazo, labda zile hela.
Wala hamna aliyesema Al-Fatiha mina bismillah kumsomea dua, hamna.
Kayupo alosema hakuna hata dua, lakini dua sinasikia ilisomwa kabla.
Mwanzo.
Kwa hiyo kwanza ilikuwa dua, alafu baadaye wakamalizia. Siku hizi show hizo nzuri sana. Mambo mazuri.
Kabisa.
Yaani mnaanza na dua alafu mnamaliza na
Lakini watu wanajaribu sasa kushauri sasa. Zuchu afanye nini sasa kwa haya ambayo ametokea?
Kwa kweli mimi siwezi kumshauri kwenye mapenzi yake, yeye mwenyewe ndo anajua. Mpaka ameamua kuwa naye, basi yeye ndo aliamua kufa na kuzikana. Kwa hiyo mengine yeye anajua, ila maumivu anayo mwanangu.
Eti,
Anayo, anatamba nayo. Maumivu anayo, anatamba nayo. Kwa kweli hata sisemi uongo.
Pale lazima.
Hata ningekuwa mimi naumia, sijui yeye, tuseme hana roho ya chuma.
Eti, Ni mwanamke pia.
Anayo maumivu, anaumia. Ameyabeba kwenye kichwa chake na moyo wake. Kwa kweli ni mwanamke ambaye sijui nimueleze mwanamke wa aina gani. Na mimi sidhani kama alistahili kuwa na mtu kama yule.
Kabisa.
Hakustahili, kwa sababu mstaarabu sana yule mtoto.
Eti.
Alistahili kuwa na mwanamume mwenye heshima na adabu sana sana.
Kuna watu wakawa wanazungumza maneno wanasema kwamba kwa yale ambayo anafanya Diamond ingekuwa ni nchi za wengine kule ingefanyika hata kesi ingekuwepo, kwa sababu ni kama unamfanyia kitu fulani mwanamke.
Yani ile kama unamdhalilisha mwanamke, Udhalilishaji yani wa kijinsia, unamdhalilisha vile wewe unamuonesha kuwa yeye si mali kitu, kama juisi ya ukwaju.
Hivi ni kweli?
Kwa nini ya ukwaju tena?
Ya ukwaju maana inatoa utumbo, gesi nini, ndio hivyo.
Lakini kwenye hili wanaosema kwamba Diamond hajamtendea haki Zuchu kama mwanamke wake wa ndoa, wako sahihi?
Wako sahihi kwa sababu wameangalia upande ule wa jinsi gani ya kuwa maumivu ameyapata. Kwa mfano, Zuchu je, angefanya yale? Shilingi uigeuze upande wa pili pia.
Kweli.
Kweli ingekuwa Zuchu kafanya vibao kata, alafu akawa anafanya kaweka na wanaume na akawa anabambia bambiana nao wanamshika. Hebu niambie ingekuwaje? Yeye angejisikiaje?
Na kwa mujibu Baba Levo alizungumza pale, ana mimba, ni mjamzito. Sasa je, itakuwaje hali ya mtoto?
Wanamtaka azae mpaka siku zake hazijafika.
Kwani inaweza kutokea vile?
Kweli? Kweli inatokea. Sisi wanawake kwa uchungu, kwa unapata stress unajua. Na kama kaangalia video watu wamemtumia zile, mwanangu sijui kama alisalimika. Sijui. Labda atakuwa alikuwa anasoma Ayatul Kursi.
Kabisa.
Itakuwa alikuwa anasoma sana.
Bila hiyo haya mambo hayawezi kuwa mazuri.
Ile aya inaua vitu vingi sana. Itakuwa labda imemsaidia kwa kweli. Lakini kwa mimi nimeona Zuchu ana maumivu. Anayo maumivu kwa sababu yule ni mume wake, unajua.
Ya kweli.
Amemuoa na hakutaka kuzaa naye nje ya ndoa, alitaka nini? Azae ndani ya ndoa.
Na alisema hayo maneno.
Kwa hiyo inamuuma, na alikuwa anasema, kuna video yake moja nilisikia anasema, mimi nampenda mume wangu, mwanaume wangu, nampenda sana tena. Tena nampenda. Na kuna mwanamke gani alisema, alotokeza akasema yeye mwanamke wa Diamond kama si mimi. Lakini sawa kweli anampenda, lakini na maumivu anayo.
Kama hapo.
Na mapenzi bwana, mapenzi ukishatia dosari basi. Mapenzi mwanamke anavumilia, anavumilia, anavumilia. Mwisho wa siku akishaona maumivu yamezidi, anakutema kiaina.
Mwisho. Kweli?
Na wallahi niseme kweli, Diamond sijui kama atakuja kupata mwanamke kama yule wa kumvumilia.
Kweli?
Kama Zuchu, walobakia wote mashetani wakubwa sana.
Hawana uwezo wa kuvumilia yale.
Hawana uwezo huo, hawana uwezo huo wa kuwa unaona kila kitu vile alafu uvumilie. Hawana.
Ni ngumu.
Labda aje kuoa jimama jitu zima ndio litaweza, kwa sababu lishamaliza kila kitu, litasema hapa nakaa navumilia tu.
Nakasema kwa sasa hivi anahangaikia talaka sasa hivi, si ndio? Si ndio Esco?
Mimi sijafika huko.
Yeye kaomba talaka.
Sidhani talaka kuomba mitandaoni, alafu talaka anatoa mume, hatoi mwanamke. Akienda kuomba na wao watamsikiliza, wataitwa, watasuluhishwa. Akikubali sawa, sifanyi tena, basi watarudi bwana bibi, tutaona video hizo wamekumbatiana, wanaimba na sio wengine vitatushuka.
Nimemsikia jana Mwijaku akawa anazungumza kwamba Diamond yupo kwa Zuchu anaomba msamaha na msamaha kama umepokelewa hivi, si ndio?
Anaweza, si ndio nakwambieni mapenzi hayana dhamana. Sio kama umeenda kituo cha polisi alafu kaambiwa dhamana kiasi fulani. Hayana dhamana. Wewe tu moyo wako, unajua moyo mwanamke kichaka.
Kweli.
Unaweza ukakaa ukafikiria ukakumbuka zile momenti nzuri. Sisi tuko hivyo. Ukikumbuka zile momenti nzuri basi unasema nitazipata wapi kwa mwingine?
Kweli.
Wacha nikae naye huyu huyu nivumiliane naye. Na mwingine hataki kubadilisha badilisha kila siku.
Wanaume
Anataka hivyo, anaona mimi huyu huyu tu.
Ya huyu anatosha.
Ikiwa tikiti bovu anakwambia liko shambani kwako. Kwa hiyo wacha tu hilo tikiti bovu nitalikata sehemu hii nitakula.
Wanasema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. Ukiangalia wale wanawake walikuwa wanacheza na Diamond katika unaposema kubambiana ile ni wanawake, si ndio? Sasa watu wanasema kwa mfano wale kina Nana Dolls wale, kina Irene wale wanaenda pale. Sasa huoni kama wao ndo wanamnani mwanamke mwenzao sasa?
Wale wao walialikwa. Waalikwa lazima wana mashauzi fulani. Unajua huwezi kumwalika mtu ambaye hana mashauzi. Inategemea na shughuli yako wewe unaitakaje. Kama ingekuwa shughuli ya Maulid basi watu wangekaa kistaarabu. Lakini ile shughuli ni party, house party.
House party.
Kwa hiyo house party lazima mpatike.
Nikaona Dulla Makabila na Zailisa na Manara wamekutana kwenye shughuli moja.
Yaani
Alafu Manara akapiga linki moja anasema natoa milioni 50 watu wale.
Na milioni 40 alisema anampa Mama Dangote.
Watu wale.
Eti.
Alisema anampa milioni 40.
Watu wale
Watu wale.
Ala.
Alisema watu wale.
Anasema hii alfajiri mpaka muda huu watu hawajala. Kwa hiyo anatoa milioni 40 cash watu wale.
Maneno hayo mbele ya ex wake alikuwa anamaanisha nini? Mheshimiwa diwani.
Manara na mambo mengi mwenyewe.
Milioni 40 ya kula.
Milioni 40 ya kula watu wale tu.
40 tu pale katoa.
Milioni 40.
Milioni 40.
Nadhani alitoka Diamond alifuata yeye kwa hela nyingi.
Mungu amzidishie. Mungu amzidishie kwa kweli. Ampe hitaji la moyo wake. Maana niseme nini, Mungu ampe hitaji la moyo wake.
Milioni 40 haji katoa pale.
Hana baya, hana baya mheshimiwa diwani, huna baya. Yuko vizuri sana.
Kabisa.
Sio kwa milioni 40. Imetoka GSM hiyo. Imetoka au imetoka kwa mashemegi zangu jamani. Kwa Ghalib labda imetoka hiyo.
Mama siku ile lakini tukaona Ommy Dimpoz akamtambulisha anko wake mume mpya wa Mama Dangote pia.
Mume.
Mume.
Mama Dangote kaolewa kutoka kwa Anko Shamte kaolewa na mwingine.
Kaolewa. Mwingine.
Mungu ambariki kwa kweli. Unaona sasa wanawake watu wazima ndio wanaolewa. Mimi nilisema wanawake watu wazima watamu ndio wanaoolewa, watoto wadogo hawaolewi siku hizi.
Ustabie.
Lakini huyo baba asije kuwa kuna kitu kafata pale. Hapana.
Hawa wanasema yuko vizuri lakini kiuchumi
Huyo baba yuko vizuri.
Baba anaishi UK.
anaishi Uingereza huko. Sio Mswahili. Si ndio?
Kwa taarifa tulizopewa.
Kwa taarifa za ndani.
Baba mtu wa Ulaya Ulaya.
Anaishi wapi?
UK.
Wanaume wa UK wabahili. Akikupa ile paundi yake moja tu, shukuru Mwenyezi Mungu. Wabahili wengi wa wabahili kwa sababu wanafanya kazi kwa shida. Alafu nchi ile wamewekewa kila kitu budget. Kila kitu budget. Kwa hiyo wanajibajetia, hata wakija ana dawa ya mswaki, ana sabuni, anahesabu, anaandika.
Acha.
Nakwenda na dawa wewe. Nimekwenda na dawa ya mswaki moja.
Wanaume wa Kitanzania wanaoishi UK.
Ndio.